Lakini pia kile ambacho nataka mfanye, mko tayari kukipokea?
Ni mwalimu mzuri, ana plan nzuri, kwa hiyo tutarajie mchezo mwema kwa sababu ndio mchezo wake wa kwanza unaokuja mbeleni. Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri zaidi.
Mlifanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa Afrika, mlifika robo fainali na ilikuwa ni moja ya malengo ya klabu. Safari hii vipi, mnatamani nyie kama wachezaji kwenda kuivuka ile hatua?
Yeah, hiyo ni dream ya kila mchezaji.
Kwenu nyie Al Hilal ni mpinzani aina gani?
Ni mpinzani mgumu kwa sababu group stage ni kwa timu zote zilizoingia zile, hamna mnyonge pale. Tukiangalia kundi letu, kila mtu ana yuko strong. Kwa hiyo kubwa, kila mtu apate opportunity ya kucheza nyumbani, jitahidi maliza mechi yako nyumbani, unapoenda wewe ndo na game plan ya wewe.
Kipi hasa pengine mnatamani kukifanya katika uwanja wa nyumbani kwenye michezo yenu mitatu ukiachana na ile ya ugenini?
Ni pointi 3.
Kwako binafsi Nickson, umejipangaje kuelekea katika michuano mikubwa barani Afrika?
Nimejipanga endapo nitapata nafasi kuweza kuisaidia timu yangu kupata alama 3 zaidi, si kinginevyo.
Changamoto ya namba Young Africans inakuumiza sana?
Na imani mchezaji mzuri waga anapenda changamoto yote duniani. Bila kutopata challenge yote au kujua performance yako iko wapi na uweze kuimprove. Kwa hiyo ni klabu yetu asilimia kubwa kuna changamoto ya namba, lazima upambane ili uweze kucheza. Na kama sasa hivi na amekuja kocha mpya, kwa hiyo
Wazee wakiwasha wazee.
lazima kila mchezaji
Kila mmoja anakiwasha sasa hivi.
lazima apambane kwa sababu mwalimu kaja hapa hana anayemjua zaidi tu anajua tu majina ya mtu fulani nani hivyo, ila asilimia kubwa atakaangalie mtu ambaye anafanya kazi katika mipango yake ambayo anaitaka yeye ndio atakayempa opportunity.
Na first 11. Okay. Kwa sasa hivi kazi kazi mazoezini.
Kila mtu anapambana.
Sasa Kibabage, mlipoteza hatua, nafikiri ni msimu wa ule ambao mlienda fainali ya kombe la shirikisho, mlipoteza dhidi ya Al Hilal ambao ndio alifanya mkaenda kucheza kombe la shirikisho. Inatengeneza pengine hasira au mentality ya namna gani kwenu kama wachezaji kuona kilichotokea kipindi kile walau kisitokee msimu huu, licha ya kwamba kipindi kile ilikuwa ni knockout stage, safari ni makundi?
Past is past bro. Kwa hiyo tunaangalia yalokuwepo sasa hivi mbeleni kwetu. Na bahati nzuri wamekuja katika uwanja wa nyumbani, wamekuja katika kipindi ambacho sisi tumepoteza mechi mbili. Kwa hiyo sisi kikubwa katika mchezo wetu tarehe 26 hatutaki kuangalia sana mambo yaliyopita kwamba sisi walitufunga, sisi walitutoa, sisi hivi na hivi. Sisi tutaangalia tu game plan yetu, tunataka nini katika mchezo tarehe 26 ili tuweze kuitekeleza.
Ni mpinzani ambaye mnamfahamu kwa sababu mmekutana naye nafikiri msimu mmoja kabla ya mwaka jana.
Basi.
Pengine ni advantage pia kwa sababu baadhi ya wachezaji bado wapo.
Kwa sababu asilimia kubwa ukiangalia wachezaji wao ni wale wale, hawapishani sana, ni tofauti tu. Na kikubwa tu kutekeleza tu majukumu utakayopewa na mwalimu atakayepata nafasi kwenda kupambania klabu.
Ligi kuu ya NBC mechi zake na CAF Champions League, pressure yake inakuwa sawa au kunakuwa na tofauti?
Wewe unahisi inaweza kuwa sawa?
Wewe je, mkaa mnasema ziko sawa.
Na wewe hapo nakuuliza.
Mimi sijai kucheza.
Haiwezi, Champions League ni Champions League tu kwa sababu unakutana na watu hapo level kubwa, experience kubwa, tofauti na ligi yetu hii. Kwa mfano watu tofauti tofauti, unanifahamu. Kwa hiyo ni tofauti yani.
Tofauti na aina ya vilabu, lakini pia kwenye uwanjani ile fighting spirit inabadilika.
Yaani ni tofauti. Haiwezi kufanana kwa sababu unakuta kule unaweza kufanya mistake ikakukost ikawa goal.
Yes, kweli.
Ila huku unaweza kufanya mistake ikawa, kwa sababu yani ushanielewa eh? Ila kule yani kila mtu ni giant. Yeah.
Mashabiki wanataka kusikia pengine neno kutoka kwenu nyie wachezaji kwenda katika mchezo huu.
Waje kwa wingi kujaza uwanja, kusupport timu yao, kutosahau yaliyopita. Tufocus na mchezo wetu ujao tarehe 26, waje tusupport na tutarajia tutafanya vizuri na kuwafurahisha.
Shukrani sana.
Shukrani sana.